Bwana, ndugu zangu, mimi sina mengi zaidi niseme kwamba mimi kwenye gang mimi niko muda, kwa sababu nimefanya kuzaa sio kuzeeka, nipo kwenye gang, nimefanya Kimada na Gigimani, nipo kwenye gang. Kwa hiyo mimi nipo kitambo, nikamkaribisha mdogo wangu Mbwido kaja, na pia tunashukuru kumuona Rash Talent naye kaja hivi, kwa hiyo gang inazidi kuwa kubwa. Sina mengi zaidi kusema, kama kuna wengine wanataka kuja kujiunga basi mameneja wapo hapa. Yeah. Ongea nao hivyo. Kama kuna mwenye swali aniulize.
Swali kidogo tu ndio tu ni nchi. Sasa kama meneja ni mwalimu pia tuna kazi ambazo zitakuja. Itakuwa ni lakini mimi kati ya mtu ambaye nikaomba na utoe neno lolote kwa wasanii wenzio, ikiwa kuna utaratibu mnafanya show moja wasanii 25, pia kwenye Bongo Flava ile festival unataka uwanjani kabisa, lakini kwenu imekuwa ni utaratibu wa kawaida sana, japokuwa kwa katikati mimi sikuona sana, lakini nitakuona vile unaingia unatoka.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Mimi nataka uongee neno kuhusu hili jambo linaloendelea.
Mimi uwaga kwanza, mimi uwaga sihusiki kabisa kwenye hizo show za watu moja tu 25. Mimi nikienda pale kama mtu ana birthday yake labda ni mwanangu sana, nitakula keki na kuondoka. Na ndio maana hujaona mimi show zangu zikipostiwa. Ila hicho kitu sio kizuri kwenye upande wetu wa Singeli, labda niseme ndio kinafanya sasa hivi Dar es Salaam Singeli inakufa. Kwa sababu kama mtu ambaye labda wa Sudan Hotel alikuwa anataka muite msanii mmoja ampe hata 700,000, sasa hawezi kutoa kwa sababu anaona mnaitana itana. Leo atakuita katika kesho kutwa ataika sijui nani sijui ana birthday chako. Oh, hiyo vitu kiukweli sio vizuri. Mimi naomba wasanii wenzangu wajaribu kuacha, kwa sababu mziki wetu wa Singeli unakufa sana sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Yeah.
Imeshawahi kushawishi uongozi wa msajili msanii wa kike, kwa maana tumeona wasanii wa kike kwenye Singeli wanalalamika na tunaona ni kweli hawana ukubwa kama nyinyi wasanii wa kiume. Ishatoa wazo kwa uongozi au kuwashauri katika wasanii ambao wanaongezwa kama hivi tumeona Rashitari waongeze pia msanii wa kike.
Kwa kweli nadhani mimi sijawahi kuwashauri, ila kila kitu kipo kwenye utaratibu na kila kitu kipo kwenye muda. Itapofika muda, kwa sababu katika genge yetu tuko wachache, hususan kwanza mimi ndo kama nikasema nikamuita Mbwido yupo kwenye akawa kwenye gang, kwa hiyo sasa hivi kaongezeka Rashi. Kwa hiyo sasa tunaweza tukakaa chini tukafikiria, jamani sasa hivi tuko kadhaa, kwa hiyo tunaweza tukaongeza msanii wa kike. Umeona?
Zuchu ametoa nyimbo mpya sana napenda.
Yeah.
Natamani labda ufanye naye link.
We kuna mtu asiotamani wa Singeli kufanya kazi na Zuchu? Wasili gani? Mimi natamani kiukweli. Na sio mimi tu, tuseme kila msanii ambaye yupo kwenye Singeli hawezi kusema eti akate kupata bahati ya kufanya kazi na Zuchu ya.
Wasanii wa kike lakini wamekuwa wakilalamika, wamesema kama Zuchu amekuja kuachia nafasi yao. Ongea kitu wasanii wa kike wa kusubiri.
Hapana, mimi labda niwaambie tu wafanye kazi, kwa sababu wasilalamike eti kwamba Zuchu amekuja kuharibu nafasi yao. Wafanye kazi, waache kuwa wavivu wa kufikiria, kwa sababu mziki mzuri huwaga unaenda tu, haujifichi. Sisi tumetoa nyimbo zimeiti, kulikuwa kuna wasanii wakubwa na wana maiti yao na zimeondoka. Kwa hiyo wafanye kazi, waache kulalamika. Aisha.